Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ile nyimbo mpya ambayo nilikuwa nakuwekea hapa kuhusiana na nyimbo mpya kati ya Diamond pamoja na Tanashadonna Oketch, na inawezekana ikawa hii NAANZAJE. Inasemekana kwamba ngoma hii ni ya mapenzi na ni ngoma ambayo inamuhusu mtu ambaye unampenda, na inaonekana kabisa kwamba Diamond kuna mtu ambaye anamuimbia. Sasa niliwahi kukuwekea hapa takriban kama wiki tatu zilizopita kuhusiana na wimbo mpya kati ya Diamond pamoja na Tanashadonna Oketch. Kaa tayari mkawa kula, mwambie ndugu yako tayari Mtoto Media iko ndani sasa hivi na kuletea kuhusiana na update ya nyimbo mpya kati ya Diamond na Tanashadonna Oketch. Sasa Diamond tayari ashatangaza siku ya jana kwamba ataachia ngoma leo saa 4, na ngoja nikusomee alichokiandika Diamond yeye mwenyewe. Aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba NAANZAJE video tomorrow morning 10 am East African time, wapenzi wangu wa Bongo Flava, video ya NAANZAJE na watolea saa 4 leo asubuhi. Maana ilikuwa ni jana, kwa hiyo ni leo asubuhi. Kwa hiyo in fact Diamond anataka kuja kudondosha bomu, lakini bomu hili inasemekana kwamba ngoma hii alikuwa ameiandaa na ili aweze kuimba pamoja na Tanashadonna Oketch, lakini akaona ngoja ifanye yeye mwenyewe, lakini akiwa na mashairi na ujumbe ambao unamgusa mtu fulani anayempenda kwa dhati, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz katika ulimwengu wa mapenzi ndio umeweza kumpa mafanikio, na watu wengi sana wanafahamu wakati anaanza muziki Simba alikuwa anaimba nyimbo za mapenzi, na tunajua kabisa kwamba katika watu ambao wamefanikiwa kwa ukaribu zaidi katika game ya muziki wa Bongo Flava, bali Diamond ndiye mtu ambaye ameweza kufikia mafanikio na kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana kukaa kwenye kilele cha mafanikio kwa muda mrefu, lakini pia ameweza kupata tuzo nyingi na nominee kibao. Kwa hiyo in fact sasa hivi Diamond anataka kuja kudondosha nyimbo hii NAANZAJE. Ila nyuma ya pazia kuna siri ambayo inaonekana kwamba Diamond anaificha kupitia wimbo huu, na kuna mambo mengi sana ambayo yanaonekana kuendelea. Yes, ambayo yanaonekana kuendelea, na in fact mambo hayo ambayo yanaonekana kuendelea ni kuhusiana na mapenzi yake katika ulimwengu wake wa mapenzi, au sio? Ulimwengu wake wa mapenzi, na in fact ni ulimwengu ambao kiukweli unamfanya Diamond kuweza kumfahamu, na pia watu wengi wamekuwa kumfuatilia sana katika maisha yake. Sasa NAANZAJE anaweza kusema kwamba Mungu aliumba mbingu, aliumba ardhi, aliumba wivu, akaumba mapenzi. Kwa hiyo katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu tunaona ameumba vitu vingi sana, hata pia mapenzi. Kumpenda mtu ni kazi ya Mwenyezi Mungu, au sio? Na ni kazi ambayo hakuna mtu yeyote ambaye anafahamu undani wake au usiri wake. Kwa hiyo inawezekana kabisa katika moyo wa Diamond ambao umeumbwa na Mwenyezi Mungu kama anavyomtaja humo ndani, inamaanisha kabisa kwamba kuna mtu ambaye anampenda na mtu huyo hataki kabisa kumpoteza. Na in fact Diamond inaonekana kabisa kwamba anatamani aweze kuelezea ni kitu gani moyoni ambacho kinaonekana kumkereketa, kwa sababu tunajua ni almost kama 2 years ambapo tunaona Diamond ambaye ameweza kufanikiwa katika mambo yake ya kimuziki, na tunaona kabisa kwamba Diamond pamoja na Tanashadonna Oketch ndio baby mama mwenye bahati ya kipekee kuliko baby mama wengine, kwa sababu tunajua hata Hamisa Mobetto naye pia ni mwanamuziki kama Tanashadonna Oketch, au pia hawakuweza kupata bahati. Lakini sasa katika nyimbo hii inawezekana kabisa kwamba Diamond ameweza Kufikia mafanikio makubwa sana kimuziki, lakini pia Tanasha naye pia anapitia mafanikio kama yuko Diamond, kwa sababu alipitia mgongo wa Diamond, au sio, kufanikiwa na kuweza kupata collab hata na wa Nigeria, kumwamini, kwa sababu kufanya kazi na mtu fulani inakufanya uaminike. Kwa hiyo collab ipo na itakuja kutokea, lakini hii inaanzaje? Inawezekana kabisa kwamba Diamond alitegemea kuona kabisa kwamba anafanya kazi pamoja na Tanashadonna Oketch wakiweza kufanikisha jambo lao. Lakini pia kingine ni kwamba Diamond ukiangalia kwa umakini zaidi ni kwamba ameamua kumficha Tanasha isionekana kama labda namna gani vipi, lakini ukweli ni kwamba Diamond anampenda sana Tanashadonna Oketch, na humo ndani kuna maajabu mengi sana. Nitakuletea uchambuzi wa video nzima ya kuhusiana na nyimbo hii anaanzaje na ni mambo gani ambayo yanamaanisha zaidi na ni nani ambaye anatajwa zaidi. Mimi nimekutajia ni Tanashadonna Oketch na ndio mhusika mkuu na ndio content ambayo imeonekana kumhusu zaidi, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Diamond yeye mwenyewe inaonekana kabisa kwamba anaonekana kabisa kwamba anatamani kuona kwamba Tanashadonna Oketch akiwa katika furaha, lakini pia na mtoto wake mambo yazidi kuwa mazuri. Lakini in fact Diamond ameweza kufanikiwa kimuziki kutokana na jinsi ambavyo anajituma, na pia Tanashadonna Oketch tunajua anajituma sasa hivi sana na pia ameweza kupata show. Kwa hiyo hawa wawili ni watu ambao wanategemeana mno na wanategemeana sana katika kutafutiana connection. Kwa hiyo nyimbo hii anaanzaje ni nyimbo ambayo ni dedicated kwa Tanashadonna Oketch kwa sababu anasema kwamba in fact anampenda sana Tanashadonna Oketch na pia anatamani siku moja aje kuwa mkewe baadaye, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz alidhamiria kutulia na Tanashadonna Oketch, kutulia na Tanashadonna Oketch. Na in fact Diamond sasa hivi inawezekana kuna kitu ambacho anataka kuja kukifanya na pia kitu ambacho anataka kuja kukifanya ni kuhakikisha kabisa kwamba mziki wake unakuwa ni tofauti na mziki wake wa zamani. Na anataka kidogo a switch kidogo na aweze kuwa mtu wa tofauti, au sio, aweze kuwa mtu wa tofauti, kwa sababu in fact anataka kuweka mziki wake kimataifa, anataka kuchukua tuzo za kimataifa, au sio? Lakini anakuambia siku zote umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Pengine ukiweza kushirikiana na Tanashadonna Oketch ambaye pia ameweza kuwekwa katika bango la Times Square, pengine inaweza kafika mbali ndoto yake, lakini pia kuweza kuchukua tuzo hadi za Grammy. Kwa hiyo wewe dondosha maoni yako kuhusiana na hili, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.